Hivyo si eti wana shida,
Ngoja nikatafute breakfast.
Si eti wako na shida, wao wako hivyo, waita wote wako confused.
Ngoja nakuja, wacha niende nitafute kitu ni nini. Juu nimetumana nini, hakuna mwenye ananiletea.
Eh, pia unaweza jiendea tu, yaishe yaishe.
Nakuja.
Aya.
Nyanchama, niambie sasa.
Poa, unaona vile nimetaptapu kama machine.
Imagine umejaribu. Sikubeba mashini yangu ya kutap. Kama kuna kwanga na mashini wewe.
Ah, ah, kwani mashini inanunuliwa wapi?
Sijui kwani huko hakuna, huwa niko nayo kwa mimi.
But si kubeba.
Nime tap tap, nime tap tap tu.
Umejaribu by the way. Umejaribu. Ndio kwenda town.
Tauni ya wapi?
Nimerauka Mombasa, nimerauka kuswim
Mm.
na take breakfast nikimbie town.
Hey, mi siwezi swim na asubuhi. Mi masaa yangu ya kuswim kuanzia saa 4.
Huwa napenda kuswim asubuhi kabla wakuja wakojolee maji.
Umezoea ubaridi wa Ujerumani, sasa wewe hapa usikiangi effect.
Sahii ninasikia joto wewe, joto.
Unasikia joto kama mwenye upumui.
Nasikia joto mbaya sana.
Hapo mpaka ukunywe maji mengi, na usipokunywa maji mengi utapata stress.
Waiters wenyewe wa kutuma ni akina nani hapa?
Sasa ukiona wako slow hivyo, wewe unajichukulia kile unajichukulia juu, waiter huwa wako hivyo. Mimi wakati nilikuwa nakunywa pombe kwanza, nilikuwa ninawaita mpaka wanashtuka wote, wanashika viuno kuniangalia.
Sasa na siwezi enda jikoni.
Lakini si wanaitwa tu kwa kaunta.
Mhm.
Sasa sasa hapo ndio mtu ukikuanga mpole unasikia irritated, unasikia umekasirika na una mtu wa kuambia.
Edith Murao.
Lakini sasa mimi huwa ninaongea, lakini wakati niliacha pombe nilianza kuona kama niko down, lakini saa hii nimerudi line up vizuri vizuri, hata watu wakiniambia hata kama uliacha pombe we ni yule yule.
Hebu ngoja kwanza nitumane mmoja. Sasa kama waniletee chenye ninawaitisha waniletee strong tea. Madam, madam, hebu njoo. Unajua nimetumana concoction na hamuniletei. Si mniletee hata black tea basi ama hata juice. Wachaneni nayo kama hamtaki kuniletea. Because it cannot take one hour. Enda uniletee black tea ama niletee juice.
Mwambie asiende kabisa kabisa tena, juu ataenda.
Nipe passion na uniletee black tea. Ataenda akiendaga.
Au unajua shida ya waiter, hata mi niliwahi jaribu na nilisirapu yule mama Rongai makofi mpaka nikafutwa kazi na nikamwambia nyinyi wajinga na mishahara hamuna. Juu ukiitwa, yani umeambiwa na customer, ukienda kule unaambiwa na huyu hivi, unaambiwa na huyu hivi, unaambiwa na huyu hivi, yani unakorogwa sasa, hauna ile space tena ya kurudi kwa customer. Na wao wale ma workmates wanakucontrol too much, kamba wanakudictate ufanye mambo yao mwanzo.
Mm.
Sasa unapata wanakuwa carried away juu hawana say, hadi si kwa kupenda kwao.
Hao waiters wana. Morning wabo. Leo mmenidisappoint tu sana. Ni juice gani hiyo?
Passion. Pole pole.
Niletee ni sparkling water.
Inakuja.
Chukua hizi, niletee sparkling water.
Hata hiyo chai inaona ndio hiyo inakuja.
Thank you. Wajua unatakanga nikunywe hiyo concoction asubuhi kabisa kabla sijakula.
Mm.
Sasa wakiniletea saa hizi akile ya unachukua kutengeneza hii kitu almost one hour. Natakanga niikunywe kabla sijakula anything. Mimi nataka kuondoka wajua.
Ah, pole pole.
Alafu mbona huwa muumbi vile niliwaambia?
Bana,
Hmm?
kama kuletea chai
Wachana naye, nitakuja jioni.
na uwaelezee vizuri.
Niwaelezee kwa nini nilivyowaambia. Hawaweki, nitolee hii hani. Nitolee nifungulie hizi. Unajua hawaweki vitu zenye ninawaambia.
Hawana. Mimi juzi nilikunywa kahawa kule nini? Kule Mfureni. 400 shillings lakini imechemshwa kama mikojo ya punda.
Moja ya buda.
Mpaka siwezi itisha kahawa tena kwa hoteli tena.
Unajua nina take breakfast.
Siwezi. Sasa mimi hata jana nimenunua hizo kahawa natembea nazo kwa handbag.
Nasikia appetite.
Heri niitishe maji nijitengeneze.
Thank you.
Vitu zingine hawatengenezi vile customer anataka. So unaweza kinai hata chakula yao.
Sasa nitafanya nini na sina option?
Au si unajilazimisha? Juu mimi asubuhi sikulangi kitu. Mimi wanatumia kahawa vile niliacha pombe ndio hivyo. Juu mimi nilikuanga breakfast yangu ilikuanga ni pombe.
Wei, niko na hati mitatu 200 hawa watu wanitumia hizo hati mia.
Guys, tuma heart me bana.
Fresh niko na
Tuma heart me. It cost nothing.
nimeona mabui hapo.
Guys, hebu tuma hizo heart me. It cost nothing.
Ni nini? Ni one coin tu. Sasa unaona kama sina hiyo nini ya kutap hapo niko na hiyo sasa inakujaga inaanguka.
Oh, hebu niendelee kutap sasa. Sina kazi mimi ndio nimeamka. Oh.
Uendagi job?
Ai, mimi job yangu iliisha. Si mzee wangu ndiye alikuwa job yangu. Sasa ingekuwa nishampatia raundi mbili. Sasa mi job iliisha.
Hmm? Iliisha kwa nini?
Si yako Ujerumani?
Alirudi Ujerumani?
Eh, pia alienda kufuatilia ile mambo ya mtoto juu hata hiyo kijana yake alikuwa very busy, angeenda kushughulika na mambo mengine.
Mm. Thank you. So yeye ndiye alienda kushughulika?
Mm.
Mm. Thank you, mama.
Pole lakini.
It's okay.
Sahii ananiambia Germany vitu zimebadilika, viko tofauti sana, mambo kila kitu, yani vile alivyokuwa na operate sio vile kulivyo tena.
Mko na mboga gani? Mrembo, mko na mboga gani pale kwa buffet? Vegetables mko na gani? Sawa.
Na anasema mambo ya huko yako very slow kama huku. Sasa yeye alikuwa anaona huku Kenya ndio mambo yako slow, na anasema kule vitu vimebadilika very slow, kila kitu appointment inachukua hata wiki na
Ni vile watu ni wengi wana nini? Wanashughulika na hizo vitu pia.
Na watu wanaenda kuja Ujerumani mpaka mshinde pa kupumua.
Mm. Si ndio vizuri?
Anasema unajua yeye alikuwa bus driver. Sasa yeye akiingia kwa hizo train, akiingia kwa hizo basi, anasema yani watu wenye wako huko si Wajerumani, ni kabila tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti. Hata anajikuta yeye peke yake ndiye ako hapo.
Ausländers.
We,
Sasa hizi Ujerumani imejaa watu tofauti. Sisi ndio tuko huko tunafanya kazi.
Hizo kazi vile unaona zinakuwa ngumu ngumu, hapo ndio mimi sipendi kazi ngumu ngumu, ndio nilitoroka Kisii. Unajua asubuhi ukirauka unarauka na jembe kwenda shambani kama una shughuli. Shule ilikuwa inaniokoa okoa kumaliza form 4 nilikula kona. We, nikaanza kujua utaamka asubuhi kwenda shambani mpaka lini? Alafu uolewe ng'ambo hiyo kijiji hiyo, ukufie huko vijijini. We, yaani nilikula kona hata mtihani hujatokelezea juu mimi mambo ya shambani hapana, hizo kazi ngumu ngumu hapana. Sasa hizo red flag nikijua kuna mahali kuna kazi ngumu natafutanga mteremko. Lakini sasa vile sina majukumu, Vile sina majukumu, nikikuja Ujerumani mi nitafanya ile kazi right right yenye nanipa pocket money ya kusurura.
Na niko
Hivyo tu.
Hmm? Samba ni nini?
Kama ni
Samba ni mboga gani?
ni ile. What? Hiyo kitu nikikwambia.
Samba ni mboga gani wewe?
Eh,
Irene. Hebu enda uniletee kidogo nione. Na side plate kidogo tu.
Hii kitu nimesahau kwa mamake. Lakini ni sauce, kama sauce tu. Inafaa iende na huku kando.
Vegetables.
Vegetables hakuna, ni ile ya poached egg peke yake. Hakuna.
Mimi nimeuliza mko na mboga gani?
Hakuna.
Hamna mboga?
Hakuna sasa.
Na sasa ulikuwa unaniambia samba ni nini?
Hiyo samba iko na carrots, iko na hii itwaje? Itwa nyingi. Ngoja nikuletee.
Mimi sitaki. Ah, sitaki.
Uko sure hutaki kuona?
Sitaki.
At least uonje.
Nilikuwa nataka kitu kama mnavu, spinach hivi, sukuma hivi.
Hakuna. Hiyo ambayo iko na spinach
Eh, hizo zinapatikana kwa hoteli ipi? Hizo mpaka ujipikie mwenyewe huko.
Na jana walikuwa na sukuma. Jana walikuwa na sukuma tamu sana.
Eh,
Nilikula sukuma lini hapa? Ilikuwa lunch time eh?
Oh, lunch time wazito.
Nilikula sukuma lunch time. It's okay, Irene. Thank you.
basi ni wazuri kama wanapika vitu kama hizo.
Mimi jana nilienda kukula nini pale kwa Kisii mabere maruranu chinsaga
Sehemu gani hiyo?
pale Turning Point.
Ta
Turning Point.
sijui hapo mahali.
Wewe unakosaje kujua mahali pa Wakisii?
Iko next to where?
Hmm?
Iko next to where?
Next to niko next to wapi? Pale karibu na nini? Ukielekea Carrefour.
Oh, ukielekea Carrefour.
Mm.
Basi inaweza kuwa ni besi mpya.
Umepajua?
Inaweza kuwa ni besi mpya. Mimi unajua siku hizi sitembei sana. Wakati nilikuwa nakunywa hii diani nilikuwa napiga round kwote, round mara 60. Lakini saa hii hata nikitokelezea hivi watu wananiulizanga kwani uliendanga wapi?
Ilona, thank you. Zimebaki hatimi mbili. Mbili ama tatu, mbili.
Gai tumeni hatmi bana.
Wanashangaa
Mlisemanga hatmi natumwa mara moja.
wanashangaa ukunywi tena. Mm. Huwezi tuma mara mbili hiyo. Hiyo you see gift hiyo.
Pale opposite Carrefour nafikiria hiyo sehemu walipomoanga pale kwa Absa hivi opposite. Ama kuko
Sijui mimi naona iko.
hapa mahali kulikuwa kunapikwa wewe. Hey! Kweli nimepiga picha, lakini sasa vile walitengeneza ile sijui ni mall, picha ndio nimepotelea kama walihama labda, na sijajua walihamia wapi.
Poa sana Ilona Frank. Lakini hapa mahali ni pazuri. Mi nimekula hapo karibu mara mbili.
Wanapika vizuri hiyo kikosi hiyo. I have that picture yani in memory, kama ile mall bado ijanini ijasafisha pale mahali, lakini mahali wamehamia ndio bado sijafikiria.
Hizi za jana.
Ah, ni za leo zimetengenezwa pale kwa post.
Hizi si ni sukuma wameweka mushroom.
Mm.
Nilikuwa nauliza kama lakini siamini hizo sukuma kama ni fresh.
So utaki.
Nitakula juu ninazitaka.
Ni sawa. Huwa ziko pale kwa post.
Thank you. Okay, sawa, asante. Chore kule. Acha nikule hizi sukuma. At long last nimepata sukuma.
Yeah, at least sahii pata kile kenye roho inataka ukule kule, ukienda tu utapaki na memory kwa akili. Ukisikia unatamani memory ikirudi unapoesha roho.
Ah.
Unapoesha roho.
Unajua saa hizi nataka kukula vitu zenye sikurangi huko. Sasa unaona naboeka kwa sababu ukienda kuangalia hivi ni vitu zenye tu ninapataga huko, sioni kitu. Yaani natafuta ugali, sukuma.
Ah, mimi nimezoea, mi hata niende wapi tu, ikifika mahali nasikia nina njaa, mimi huwa napendanga hizo greens, hizo greens na nini na ugali. Mimi sitaki hizi vitu zingine zenye huwa ninakuranga kama sina appetite.
JM amepanda hapo juu. JM nakuja town saa hii. Nipe hiyo hatmi moja JM. Nangoja saa 2 ifike.
Ona ngeithi.
Ndagĩkũgeithia.
Unisalimie kwanza. Ũngeithĩtie.
Ndoka saa guy, 5 minutes left guys.
5 minutes ahatimi.
Rĩu ũigua ndũgũka mwena ũyũ.
5 minutes ahatimi ama.
Eh, iishe. Zimebaki 5 minutes iishe hiyo flash goal. Bado hatimi moja pekee.
Hebu guys tuma hatimi, mbona mnatuangusha?
Nĩũkĩrire?
Nĩ hĩndĩ ndĩrokĩra. O kwanyu nĩ mũtiũkĩraga tene.
Ndĩroka. Nimerauka hapa na Germany Queen ameninia.
Guys tuma hatimi.
Ũngĩũkaga wĩna shughuli taũni?
Ĩĩ ndĩroka taũni ũmũthĩ. Thaa ici kwanza. Nina take breakfast. Nimeambiwa huyo dereva wangu akuja anichukue.
Nyai. Eh,
Ngũkĩra na nyamũ ĩyo.
nĩgetha nani ngũkĩre na icio ingĩ na ndiũĩ rĩu tũgũcemania atĩa to ngwendaga mathaa-inĩ ma thaa 6.
Obviously saa 6 huko.
Nĩgetha eh?
Nitachukua muda gukinya nako githaa kiu ũrauga nĩkĩo ngũkorwo taũni. Juu kuna vitu ninaenda kuangalia pia.
Sawa na nĩ sawa.
Kitu inaniboingi na hii sukuma ni ukikula inabaki kwa meno.
Nĩngũgĩra na gatoothpick.
Ndakwĩra huwa inanibo. Unaweza enda kucheka hivi unacheka kumbe uko na masukuma kwa meno.
Okorwo wĩna manyeni merĩ.
Mm.
Eh.
Mm. Hiyo tu ndio huwa inanibu by the way.
But ni tamu. But ni tamu.
Hujui ile design ya kutafuna toothpick alafu unajipitisha pitisha ukitembea kama mwenye umekula nyama na umekula sukuma.
Mm. Na ni sukuma, aki sukuma za huku huwa zinaingia katikati ya meno.
Unapitisha toothpick, mtu akifikiria kuwa umekula nyama, lakini unajua tu we umekula sukuma yako uko na amani.
Zinabo. Ngoja ni nini? Ngoja ni Yes, Patrick. Fine, thank you.
Ngoja umalize simu nije tuongee. Naona
Tuongee tu ina neno.
kwanza hii umesikia haijatengenezwa vile napenda.
Kuna vitu nilipeana haikuwekwa.
Niliona imeandikwa ni nini?
Imewekwa hizo vitu? Yeah, nilikuwa nasema nitaenda kujinunulia nijiwekee, maana sioni kama hizo vitu zinawekwa. Nasikia hiyo taste sio kabisa.
Ndilo unakunywa.
Hamuweki kila kitu, alafu hamwambii mtu kuna kitu hamkupata, afadhali uambie mtu.
Then
Jana nilikuwa nasema nitaenda kujinunulia niwaletee, basi mimi mnaniwekea.
unaona unasikia imemiss nini?
Hii nini haina cloves ndani, alafu pia haina rosemary.
Ndio hata imewekwa hapo.
Imewekwa.
Fungua.
Iko moto.
Eh.
Mimi ninaona tu kama kitu yenye iko ni ginger na garlic.
Hizo zimechemshwa pamoja. Unaona sisi hii rosemary.
Oh, Rosemary iko.
Iko eh.
Okay.
Ah. Unaona ikiwekwa.
Okay, ni sawa, haina shida.
Maybe
Haina shida, but bora ninakunywa, bora ninasikia yako kaharufu.
Inatibu nini?
I feel okay.
Inatibu nini?
Wewe unataka nani nikwambie wewe pia?
Uniambie, inaweza kuwa wanaume wajua na shida nyingi.
Haitibu chochote.
Yeah.
Eh, ni ile tu yani unakunywa ile morning ndio unasikia poa na jioni before you sleep.
Ah, ginger.
Ina cut fat.
Si unasikia sasa umeanza kujibu na hakuna sasa.
Unaona hizi machakula za hapa hotelini ziko na mafuta mingi. Sasa mimi huwa sipendangi. I usually take this asubuhi before nini, hapo inakupunguza hiyo kitambi yako. Hata ukitakuwa na kitambi ushindwe kazi. Utashindwa kazi, Patrick. Eh? Unaona kama mimi sasa ningekuwa sikunywi hii ningekuwa na kitambi kubwa, alafu nashindwa kazi pia.
Vipi?
Sasa si kazi ile ya muhimu. Nadhani kazi ni hii yenye mmekuja hapa. Si kuna kazi ya muhimu?
Siulizi.
Kama hujui kuna kazi ya muhimu.
Mimi kuna wewe unakunywa iko na kile inafanya.
Wewe unakunywa nini? Hebu niambie. Nini? Pombe.
Ah, si
Eh, ni gani ya? Ni gani? Ni gani? Nini?
Ni herbs tu.
Inaitwa aje? Uniambie.
Kwani una shida wewe?
Sasa wewe unakunywa kwa sababu gani?
Mnyama kaa vizuri.
Ina cut fat.
Na alafu ni sababu mishipa.
Sasa uniambie nikunywe pia. Sasa wewe unakunywa hiyo inakutoa fat alafu pia inasimamisha hiyo nini?
Tafadhali
Utakuwa na nyege the whole day. Eh? Inaitwa aje lakini? Eh,
31 days I think.
Mwanamke pia anakunywa? Ni ya wanaume tu.
Enda tu nikanunue.
Inaitwa aje nikanunue? Nenda town saa hii.
Kwenda town.
Nilienda huko kutafuta ma spices fulani ninataka. Naenda Mombasa sasa hivi.
Acha nikupatie namba. Nimwambia.
Eh, hebu ni ngoja nikupee yangu. Uni nini? Uni flash iko hapa, natumia hii simu.
Ah, nitakuandikia hiyo namba.
Aya, niandikie basi.
Fika nipigie simu mwambie umetuma na namba.
Sawa basi. Basi niandikie. Si niko ninaenda. Basi niletee saa hii. Ah. Huyu gugoroka bunyanjani.
Si ni yule mlikuwa mnaongea lugha ya nyumbani?
Ati?
Yule mlikuwa mnaongea kikwetu na yeye.
Eh, mimi huwa ninaongea lugha nyingi.
Sasa si ndiye ameanguka?
Eh, ndiye ameanguka lakini haina shida.
Bado sisi hapa tuko na tap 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 ndio tumeamka.
Umejaribu kutap haki, hii live ingekuwa imeanguka.
Ianguke na niko hapa sina shughuli. Mimi nikiinuka hapa nitakuwa nimeinuka as from saa 3. Ndio nitaamka nikunywe kahawa, niangalie 1 2 3. Ndio nijue what next.
Nakwambia ni kusupu huku.
Eh, saa hii at least weather ni nzuri. Hailingani last week yenye watu walikuwa wanapigana na nini na mvua.
Ni huko ona nani? Patrick, ni huko Marikiti.
Hapo mama.
Eh. Sasa nikifika town nimpigie. Lakini sasa kuna spices zingine pia.
Zote.
Nataka kwenda kununua za kubeba.
Nilienda nikanunua spices hapa za 15,000.
Sasa huku kuandika hiyo kitu inaitwa aje hapa?
Mwambie.
Nitamwambia aje?
Nitampigia.
Utampigia? Na ukisahau, Hebu niandikie namba yako hapa.
Siwezi. Huwa ilichanganywa na huwa na kahawa.
Na kahawa.
Ukikunywa mpaka utaanza.
Basi unajua mimi nachukuanga kahawa nachangana na lemon na honey.
Mwambie. Imechanganywa kila kitu. Ukikunywa hivi ungekuwa umetoa maji.
Hebu niandikie. Pia hata nataka kuondoka saa hizi sasa hivi. Nani mrembo, si uniletee maji nichanganye hii ndio niende.
Hiyo hiyo soda water.
Eh, soda water hiyo.
Ndio.
Soda water ndio sparkling water.
Kuna sparkling na soda water.
Sasa mimi nataka sparkling water.
No, umesema soda water.
Soda water si sparkling water.
Ah, what sparkling? Eh,
Soda water ni soda water, sparkling water vile inaonja vibaya.
Kwani soda water ni nini?
Ah.
Sasa mimi sijui. Mimi ninajua soda water ndio sparkling water.
Ah ah.
Oh, soda water ni soda.
Ah.
Lakini sasa hata hivyo sikuitisha soda water the first time.
Lakini zote zinaendana, hizo zote zinatoa hangover.
Inatoanga hangover hii. Jana nimekunywa cocktail mingi Smirnoff.
Wa, ana ukinini ukienda blackout.
Uh-uh. Siwezi. Mimi sijawahi lewa, sijai kunywa nikalewa. I drink for fun, not to get drunk.
Nashukuru Mungu, nasema asante Mungu uliniondolea pombe juu ningekufa.
Yako nayo ilikuwa nini? Yako ni kama gwarutereki.
Eh, si ni huyo mwanamke?
Haikuwa normal.
Ni huyo mwanamke na nashukuru Mungu sana vile alifunguka akasema kuwa amenilisha madawa amechoka. Mpaka ikuwa alikuwa ananichanganyishia vitu kwa hiyo pombe juu mimi nilikuwa silewi. Nikunywe 24 hours na silewi mpaka wanashangaa ama walikuwa wanatafuta vile wananipia wanashindwa juu nakumbuka kila kitu. Sasa wakaanza kunitafutia namna ya kunipotezea akili. Wacha hizo blackout zianze kunikuta mpaka nipatikane chini ya gari ya mtu.
Hiyo ndio sparkling water. Niweke kwa hii chupa niende. Nichanganyie tu hapo. Mimi wacha niende. Wacha niende nivae niondoke juu.
Inataka kidogo.
Eh. Thank you for breakfast.
Shukuru japo tumekukwaza kidogo, lakini tusamehe tu.
Haina shida.
Kama ni kanani nyingine ni jande ikuwe full kama inatosha.
Nini? Hiyo inatosha, haina shida. Wacha niende. Sikukula hizi mboga hata.
Lakini tutawahi ukuje ukule lunch hapa, itakupata hapo.
Lunch. Lunch gani sasa hii mko nayo? Not unless mkuwe na ugali. Ugali.
Ugali huwa inakuwa
Nitakula ukunda mimi eh?
huwa tunakuwa nayo lakini haiweki kila mara.
Mimi nitakula ukunda. Hizi chakula za kawaida tu hizi. Mimi nitaenda kutafuta avocado, nitafute mnavu, nitafute vitu zenye hamuna hapa.
Kweli.
Hmm?
Wanazichanganya, unajua sasa ikipikwa.
Hmm.
Ah, wenzetu mnachukua kama kapisi haka na onja tu kidogo na inamshinda. So napata ifiki mara kwa mara.
Hata hii sukuma yenu si tamu. Unajua hata ya ukunda naona ikiwa tamu. Tutaonana, wacha niende.
Haya.
Ah, asante.
Haya.
Mm.
Madam,
Eh? Umempigia? Mwambie ninaenda hapo.
ni sawa, hata anasikia.
Hebu. Hello, Hamisi. Salamu alaikum. Poa sana. Ninakuja hapo, Patrick amenipatia namba yako, nitakupigia. Kuna vitu hapo nataka kuja kuchukua na kuna yenye amekuambia ninataka pia. Unauza hizo maspices zote?
Zote.
Haya, sawa, wacha nitakupigia na simu yangu na kamu. Poa Patrick, so tutaonana nikirudi ama unaenda?
Ah, kesho.
Na tutaonana basi kesho, nitakuambia. Haya.
Patrick, thank you. Oh, see you later. See you later.
Jamani Queen, unaweza gezi hapo ni wapi?
Ah, mimi siwezi gesi.
Huwezi guess. Huwezi guess ni wapi? Na siwezi sema ni wapi.
Ah, si usiseme.
Sisemi ng'o.
Mapepo wako huku uwaoni tu.
Sisemi ng'o. Eh?
Mapepo wako huku, mapepo wako huku wengi sana, ni vile huwaoni.
Jenny Planet anatamani angekuwa hapo.
Dama, wacha kujisikia. Ulienda huku saa ngapi?
Kumbe mnasikianga raha hivi.
Hii season ni ya msimu.
Eh?
Mtuachie Mombasa.
Waachie Mombasa yenu. Mnasikianga kumbe raha hivi joto. Eh?
Kuna joto wewe.
Asubuhi. Eh? Kuna mtu ameishi na kuna mtu ameishi Nairobi hata kuswimu hajui.
Sahii kuna joto sana. Na kwani uko Malindi?
Wao unafikiria watu wa Nairobi wako na fare ya kwenda Kisumu?
Kisumu yetu iko wapi? Hata nimesahau.
Watu wa Nairobi hawana fare ya kwenda Kisumu. Ile life yenye iko huku ni ya kufanya kazi, watu kulipa malandlord na kulipa school fees ya watoto na kusaidia watu vijijini. Hawana pesa ya kusafiri. Uongo, labda ikuwe matanga tena ya ukoo.
Maskini guy.
Jane si yako Mombasa.
Hata huyo Jeni mwenye ako Mombasa, hata kama yuko hapo, mpaka ikuwe pia na yeye anatekeleza majukumu ya familia.
Jane si yako.
Mambo ya kutembea huku Kenya hakuna.
We?
Eh, we. Jane akitaka kukuja kwenda Jane akitaka kwenda Mombasa lini beach anaenda tu mtu ukiwa
Watu wako na maoni mbalimbali.
Eh, kwenda beach watu tunaenda, lakini useme eti sijui eti nyio eti mimi nalipu fare kwenda kwa mtu sijui huko Nairobi sijui wapi kufanya nini.
Mombasa ukitaka kwenda beach.
Na inategemea na vile unaishi na vile unataka. Kutembea si vibaya.
Du bist denn da?
Yeah.
So bald? Warst du schon in Mombasa?
Yes.
Ja.
Yeah, I went swimming. I took breakfast. Woo.
Yaani dama ushaswim saa hii saa 2.
No, I think I was swimming. I took breakfast. Now I'm going to Mombasa.
Okay.
Watu wasemaje?
Ushaswim saa hii saa 2.
Eh, nimeswim saa hii mimi.
Na by the time ifike saa 6 si utakuwa umeswim mara tano.
Unajua ninaenda town ndio manake.
Oh.
Nimerauka kuswim.
Iko wapi kijana yangu?
Nimerauka kuswim. Watoto? Watoto wamelala. Watu wako holiday bwana, hakuna cha kukimbizana na watu. Ngoja nibadilishe simu. Sasa, where is the yaani mimi nilikuja Saturday na hata sijaketi kupumzika. Up and down, up and down.
Holiday hakuna kupumzika. Nani alikuambia? Hey, mimi zile mbio zenye ninajionanga ndani huwa nilisema saa hii ni muda wangu wa kupumzika sasa.
Acha tu ni nini, ngoja niivae, lakini nataka kucall mtu na hii simu ndio natumia.
Si una pause?
Mtu uposi aje? Ngoja.
Unaenda tu, unaenda hapo chini tu direct hivi, unaenda back huko direct kwa hiyo pattern ya round, unaenda direct kwa calls. Inajiposi yenyewe.
Haya, huyu sasa Karo ndiye amejua, Karo ndiye amejua what kenye ninapitia cause lazima ni organize hizi mambo zote nini, hata kwa site sijafika. Karo ndiye ameelewa sasa my nini. Ukiwa na mambo yenye unafanya Nimewachange sasa. Iko wapi standi sasa? Ngoja at least. Ayo. Acha ikae hayo. Nimeangusha mtu kwani? Kuna mtu ameanguka?
Ah, si yule mwenzako.
German Queen, unanisikia?
Eh. Mwenzako yule ndiye ameshuka.
Eh? Oh.
Amejitoa, sidhani kama ameanguka.
Nimebadilisha simu. Unajua nilikuwa nimeambia. Eh? Achana naye tu. Wajua? Hii simu ndio nilikuwa ni nini? Ngoja nivae. Tulikuwa tumeambiana saa 2, wacha nimkole. Mimi ni kama nilisahau hata kupiga simu na namba za Kenya, bado ninakupigia mtu na WhatsApp.
Hapa watu hawana bundles. Unadhani Kenya kuna binadamu wote ni maskini?
Anaitwa nani?
Hata wale wenye tunalipa mishahara pia hawana bundles.
Eh?
Watu walinormalize kutembea bila credit.
Kwa nini hawana bundles?
Watu walinormalize kutembea hata bila credit.
Nakuja.
Sawa.
I like to keep in time. So I told Winnie at 8 a.m.
Unajua sisi tumezoea hakuna joto.
German Queen.
Sisi tumezoea hakuna joto, alafu sisi tuko natural, hakuna kujipodoa.
Wewe.
Sisi hatujipodoangi, sisi tuko natural, tumezoea hivyo.
Mnajipodoaga aje?
Sisi hatujui mambo ya kujipodoa.
Kwa sababu mimi nilienda jana, nilienda kujipaka, inaitwa aje?
Pons.
Kujipaka vijipodozi zangu.
Zikamwaika kwa nguo.
We, ilimwagika yote before nitoke hapo. We, nilichukua kitambaa nikajipanguza, nikarudi nyumba, nikasema we,
Hatujipaki. Unajipaka.
sitawezana hizi stress.
Hizo sisi hatujipaki. Unajipaka tu serum peke yake na ndio hivyo.
Nikasema kama mambo ndio haya, hapana.
Ni ngumu hapa sisi, hata mimi hizo vitu ni kama niliachianga watu wa usiku, unless kama unaenda out usiku.
Sasa mi sijui ninakuanga na shida gani. Hii power bank ninawekanga alafu ninasahau kuweka on kila siku.
Sasa utatembea mteja hapatikani. Ni ununue extension mbili, ukishaeka hiyo power bank alafu unachukulia moto kwa power bank unachaji simu zingine hivyo. Ukitoa simu unajua power bank iko hapo safe. Juu mimi power bank zangu zote huwa sitoi kwa moto.
Nilisahau kuweka nini on.
Power bank zangu zote huwa sitoangi kwa moto juu anytime nasafiri kutoka na siwezi toka kama niko sina backup.
Sasa imagine mtu mwenye ninatafuta simpati. What kind of nonsense is this? Mshaniroga nisione watu.
Ni uangalie kama ako na namba mbili. Unajua kama mimi niko na namba 5.
Uko na namba 5 za nini, unafanyia nini? Do serum and sunscreen.
Mbili za mtoto,
Thank you, Caro. That is what I do.
Mbili za mtoto, mbili zangu na moja ya mzee.
Namba 5.
Sasa nikikutana na watu wenye sipendi kukutana nao na wapatia ya mtoto na najua mtoto ako shuleni ako mteja hawatampata. Lakini akiangalia jina ni yangu.
Wewe German Queen ni mkora.
Eh, mimi si kila mtu atani access.
Namba 5.
Juu ukimnyima mtu namba anakasirika. Utafanyaje? Utampatia ile yenye upatikani.
Sasa unanyimana kwa nini?
Wanasumbua. Na una ukoo na wao. Unampa namba ile yenye akupati, atapata mtoto amwambie mama hayuko na ndio hivyo.
Jamani.
Mi sipendi kusumbuliwa na outsiders.
Sijui mtu alikupigia na namba gani. Hatupendi?
Sipendi kusumbuliwa na watu sina ukaribu na wao.
Upendi kufanya?
Sipendi kusumbuliwa na watu wenye sina ukaribu na wao. Huwa inani irritate.
Hali ya kawaida hiyo.
Hata salamu sitaki. Eti sijui mtu alinikuta akaniambia.
Habari ya asubuhi.
Eti mtu alinikuta niambie nini?
Unajua tuliambiana unichukue hapa kwa gate saa 2. Ni sijaona kama umenipigia hata kuuliza.
Niko hapa Naivas, nakuja hapo sasa.
And you know I like keeping time.
Sawa.
Ukifika hapo kwa gate uniambie.
Sawa.
Haya, poa. Wasemaje baba?
Eti mtu ananiitisha namba yangu juu amenikuta barabarani kesho, hai, mambo, ni aje? Ah ah, mimi sitaki hivyo. Inanisinya.
Dama mambo.
Tushafike 15,000 kama ingekuwa ni sadaka Tungekuwa tunasema mchango unaenda sawa.
Eh, Karo, mambo?
Poa sana. Ama tunasema shikamoo.
Wewe shikamoo mwenyewe.
Unasikia wanasema asalamu aleikum, aleikum sambweni, aleikum sambweni,
Shikamoo mwenyewe.
Alaikum salam.
aleikum sambweni.
Karibu. Karibu dada.
Jana Prince Indah alikuwa hapa.
Oh, ilikuwa jana.
Hukuenda?
Hata sijui. Oh, by the way, hiyo kitu umetaka kwenda?
Huyu jamani King hakuenda.
Mi siendangi usiku mahali,
Hmm?
Eh?
usiku siendi mahali.
Did you umedance?
Ngoja niwaulize kitu kimoja. Let me ask you guys, eh? Si kwa ubaya. Hawa wanamuziki wakikuja mnalipishwa sijui pesa ngapi, kumejaa nini nini. Huyu mtu si ni yule ule unaweza weka nyimbo zake YouTube usikize.
Lakini ni tofauti mkuu wa wengi.
Hmm?
Alafu isitoshe, isitoshe mimi sahii sikunywi pombe.
Ah, mkuu wa wengi ni vibes.
Mi nilikuwa naenda huko, sipendi hao watu, lakini nilikuwa naenda huko nijumuike na watu nikunywe nipige kelele nitoke. Lakini sahii mi sipendi watu, mi si fan ya musician na siwezi enda mahali unless nikuwe na watu wenye ninapenda, wenye naweza kutana na wao, hivyo tu.
Hi Karo.
Hai mrembo, mambo?
Poa sana.
Uko aje?
Mi niko poa.
Hmm.
Kutulia tu.
Oh, ni poa. Tukiwa wazima, hiyo ndio kitu number one.
Mm.
Kwanza siku hizi when you are in good health, hiyo ndio the blessing number one.
Yeah, very true.
Mm.
Ngoja tujivijari, huyu mwanadada akijivijari pia.
Eh, nakwambia.
Kwa hivyo nikiwa post mko post pia nyinyi.
Jamaa,
Mko post eh?
acha kitu nimchokoze.
Alafu niko na shida ya network.
Nikiwa post mko post, don't worry.
Na vile uko clear, baby girl.
Hata mimi najua natumia wifi ya hapa.
Eh?
Vile uko clear?
Ninakaa nikianguka anguka, sijui kwa nini.
Oh. Oh.
Hata ukiwa huko kwenu.
Uko pande gani, Karo?
Mimi niko huku kwa Kasongo. Na wewe uko wapi?
Sijali. Niko hata mimi huku huku tu.
Oh, uko kwa Kasongo?
Mungu wangu, sikuchaji
Eh.
Uko pande gani?
modem.
Yeah?
Jesus Christ.
Uko pande gani?
Saizi niko Mombasa lakini naishi Narok mimi.
Oh, that's nice. Mi niko Nairobi.
Mm.
Au kujachi power bank, au
Oh.
Wa kwenu.
kujachi modem. Effect, side effects za cocktail, side effects za cocktail.
Imagine.
Usingizi mwingi,
Alifikia cocktail ni chai.
Jehova,
usingizi, usingizi ya lazima.
Damai. Ulifikiria cocktail ni chai?
mimi wacha nikuambie. Nilikuja kama nimelala, aise. Sasa mimi naamka asubuhi
Kamati amekunywa cocktail huko. Kwanza kama hiyo hoteli mko ni all inclusive.
Leo naona nikikaa mtego.
Kama hoteli yenye wako kwanza ni kama all inclusive, my friend.
Hmm?
Unaamka asubuhi hata karibu breakfast ni cocktail mpaka usiku.
Si ndio all inclusive.
Eh, ne, I know.
Wewe unaona mimi ninaweza enda hoteli sio all inclusive. Tusumbuane na watoto wangu. Na watataka kukunywa juices, soda kila saa.
Eh, nakwambia. Eh, kila saa kwa room kwa wapi? Kwanza Baobab. Eh, huko ni mambo yote.
Hata Southern mbali ni kumwaga, unaacha kwa girasi ukisurura inzi wakunywe.
Are you sure? Sure, sure, sure.
Eh, najua ndio maana feel poa. Eh, saizi hakuna winter.
Hata kule kulikuwa sikumeanza sama jana, sikumetana around.
Anasikia tu joto.
Saa hii sasa mambo ni mazuri, hakuna nini, hakuna shida kule.
But unajua sasa huku sasa weather, hata chakula yenyewe.
Dama utakuwa unajipanga wakati wa winter, unaachana na winter kule unakuja hiyo time.
Amekula kitu yenye ametamani. Na unajua by the time wenye wako majuu wakikuja, mtu anakuwa amejipanga financially. Si rahisi ukuje kama maybe hujajipanga. Kwanza unaona kama ume waste.
Kwani si unaruka mwaka mmoja alafu unaendana na timetable ya winter unaiachana huko ukirudi huko.
Unataka anytime umekuja holiday. Kama ni hivyo ni sawa. But pia asu ikikubali na kuwe wewe si mtu wa starehe, you can still manage hata kama ni once a year.
Juu winter nini imeanza, summer imeanza jana. Ndio wameturn hiyo clock yao sasa, sahii wako 1 hour behind. Sahii ni summer kuendelea kuendelea. Lakini ingekuwa tu ni vizuri yule wakati wa winter watu wamejifunika kwa manyumba, yeye anakunywa jua ya huku, akirudi huko summer imeanza. Unastarehe the whole year.
Na pia maybe huwa mna time wakati wenye watoto they are not in school ama?
Sasa hapo ukikuwa na mtoto mpaka uadjust na timetable ya watoto. Sasa hiyo ndio shida. Ndio nasikia sisi saa hii tutakata mauterus, mwenye anataka tutampatia bure ama shilingi 10 10 tunauza. Tunauza shilingi 10 10. Eh?
Ah.
Kai yangu napeana bure. Mwenye anataka msaada aanze kunitafuta mapema na akuwe na group O positive.
Ah, hiyo imechoka.
Akuwe na group O positive.
Hiyo imechoka basi.
Imechoka nini na imetoa mtoto mmoja? Na wenye wametoa 10 na wanauza. Wenye wametoa 10 na bado wanauza.
Ah, si umeiuza sasa ukiwa umenaipeana bei nini bure, si ni kuonyeshana nini?
Unajua huyu hapa duniani ukipatia kiungo yako mahali kikakasaidia mwingine, Mungu atafurahi mkienda mbinguni, utapewa zawadi kubwa.
Ataona huku misuse vitu zako vibaya.
Ai, usipolinda huu mwili, hizo starehe za dunia utaachia nani?
Hakuna.
Hakuna.
By the way, mi waambie mpaka my family mpaka wanaona kama siko sawa. Mi waambie by the way, in case nimeenda, nimekufa kama saizi, if possible nipelekwe the nearest facility nitolewe all my organs, zile zote zinafanya kazi zibaki zisaidie wengine na story iishe. Watu wanaona ai.
Mimi nasipeana, mimi kama kuna zile zenye naweza peana kama najiona kama saa hii mimi nimeweka uterus yangu.
Zitatolewa ziuzwe.
Uterus yangu nishaweka kwa auction, mwenye anataka achukue na mapema hivi nikijiona.
Karo, unajua haziwezi. Karo, unajua haziwezi kukusaidia. Sasa kwa kasoko, nani utasema ati niliweka ili isaidie familia yako? Si zitauzwa.
Hata sisemi familia, mi unasema ene nite case yenye itakuwa nini zangu zipeanwe. Nimeenda tu sahii oh,
Auziwe wewe umepeana bure na ni wewe ulikula ukazisaidia zikakawa vizuri, lakini kuna wenye watafaidika nazo, wataziuza mamilioni.
Sasa we nenda kule majuu, hiyo will uandike ukiwa majuu juu itafanyiwa justice. Lakini hapa Kenya utadungwa hata shindano ya kufa kama siku zako hazijafika. Viungo vyote vitaenda vikiwa fresh.
By the way,
Mi siwezi kula vizuri alafu nini nikaenda nikatajirisha ya serikali. Ngoja mtu aikule.
Mi napeana vizuri sana.
Labda ukuwe hauko Kenya, lakini ukiwa Kenya sema tu
Hii yangu siwezi patia Mwafrika mwenzangu juu hata appreciate, nitapatia mzungu.
Mtoto wangu
Na akuwe Mjerumani, akuwe Mjerumani
Unanisikia?
Eh,
tena tu.
Eh,
Sasa mi faida zangu ni za Wajerumani. Mimi
Hello? Umefika?
Tunakusikia. Oh, anaongea na mtu.
Ati? Wewe, nilikwambia unichukue hapa nini kwa gate next you. What is your problem? Hebu nichukue hapa kwa gate next you. Ah, nani? Nakwambiaje? Mtoto wangu alibana save. Akaweka wrong pin. Mtu huwa anafanya aje sasa?
Safe ya room,
Hiyo labda uvuje.
Safe ya room ama yako,
Unakuja aje?
yako ama ya room,
Sasa utaiduaje?
Hebu sikia huyu. Sasa hebu sikieni
Sijui.
safe yako ama ya room.
guys. Sasa hebu sikia. Hebu sikieni huyu vile ananiandikia. Sasa Akidama, naweza appreciate usaidizi wako kidogo. Niko Kaplong, gari imeniharibikia.
Huo ndio ufara hatutaki.
I was coming from ile matanga tulienda.
Ucio ni mukora.
I'll do appreciate. Mimi sasa, mimi na matanga yake na Kaplong yake inanihusisha wapi?
Unaona huyo mtu unamblock saa hii na asubuhi.
Unaona mtu Unaona mtu akitoka majuu ako na doo sana.
Si ati majuu tu, hata mimi huku nahangaishwa.
Mimi saa hizi nataka mnipee mchango.
Mtu asikuone unapita na mzungu mahali. Ni kama hiyo kuma yako imekuwa ya Red Cross.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Guys, let me tell you one thing. Na mnaona huyu ameniandikia hivi, niwachekeshe. Ni mtu anakujanga hapa kwa platform yangu.
Kutap tap.
Wewe nimekuassume hapo kwa guest house. Nimekuassume hapo because hujatufollow. Imagine ni mtu anakujanga kwa platform yangu guys, hata hatimia hawezi tuma, na ni mtu ako na platform kubwa, na nikiwaambia hapo mtajua ni nani. I can't do that shit.
Unajua nini?
Kwa nini watu wanapenda kutumia wengine vibaya?
Anakutafutia anakutafutia visababu sahii anataka kukuirritate. Mwambie pesa yako haina majukumu ya kwake. That's all.
Ni mtu anakujanga hapa kwa live yangu anapita kama mwizi. Saizi ndiye ameona mimi niko na umuhimu nimsaidie. Wacha aendelee kukua, I don't care.
Mwambie
Ndio ninawaambianga ukikuja kwa live ya mtu, make that person your friend. Pia wewe fanya vile wenzako wanafanya, na ni mtu ako na platform kubwa sana, wanapenda kutumia.
mwambie mwambie hata kama ni kukupima akili, apime mkundu wake mahali matako yake imefika.
Dama, hebu ona hiyo message yangu.
Ana maisha,
Dama,
Ati
wana ujinga sana kama
hebu angalia message yangu ujaribu uone kama umekaa 5 minutes.
Ilifanywa tangu jana, iliblokiwa tangu jana.
hiyo. Safe ni ya hoteli ama ni ya kwako?
So hata sijui.
Saa mi sijui hiyo. Sijaiweka pesa kwa safe. Saa siwezi kuambia venye utadu.
Ni safe yako ama ni ya hoteli? Ni ya room?
Eh, ni haru yetu tulikuwa tumeweka dogo.
Sasa si upigie manager.
Eh, akuunlockie.
Food. Yeah. And the food was put in the safe.
No. No.
There is safe in their room. I think they have also brought it. Oh, Ibrahim wants to know everything.
Yeah, all the room. But I don't know how to
The reception people will help you. Don't worry. Jana nilienda church nilisikia vizuri guys, eh? This is how you guys feel. I was so happy yesterday.
Ulikuwa kwa Niko?
Twaiguaga ũguo. We feel like that.
Nilidance yangu yote, nikaambia Mungu asante.
Ulikuwa kwa Niko? Nakuuliza ulikuwa kwa Niko?
Eh?
Ulikuwa kwa Niko?
Hiyo ndio kanisa yangu, hakuna penye huwa ninaenda.
Kwa hivyo sasa uko YouTube.
That is my church.
Kwa hivyo saa hii sasa uko YouTube.
Ati?
Saa hii sasa uko YouTube na mahubiri ya jana.
Definitely.
What will be to reception?
I told you go to reception, they will help you.
No, there's a key for the door. But I will leave it there.
Why?
If you come there.
Be have your phone here.
Hata mimi joto yenye nasikia huko.
Then I go.
Huko kuna joto sana.
We, mi unajua hata hii ni mara ya pili kukuja Mombasa. Nakwambia.
Umekuja holiday ama vacation?
Si mukunywe maji.
Yeah.
Ah, kuna mtu nilikuwa nimekuja kuona.
Oh, kama hujazoea we.
Mukunywe maji mingi. Mukunywe maji mingi ama ngozi yenu itapambuka.
E, nakunywa maji sana.
I hope ulibeba sunscreen.
You go and check the key.
E, niko naye.
Eh, cause huko.
Yesterday.
Mimi hupenda kwenda Mombasa September hapo, no August mwisho September, at least kunanyesha kidogo, so the weather is cool.
Huku mtu usisikie eti sijui unasikia.
Guys, mnaona? Mnaona? Before nikose network. Look at this.
Si unakumbuka namba ya kwanza?
We bought for our friend. Ah, hii si save, hii ni cosmetic box ya rafiki yetu au rafiki yangu hapo mmoja.
Wewe onyeshana nipigwe
Memba wangu.
Nipigwe geta kwa barabara wewe.
Niliwaambia ukikuwa loyal, I become loyal to you. You see, it is very very beautiful.
Inakaa ka briefcase. Inakaa ka briefcase ka kusafiri na
And it is full of na nikamwongezea vitu zingine juu. JM has been my friend and I do appreciate her. Guys, mimi niliwaambia ukikuwa rafiki yangu lazima niku sijui inafungwa. Can you close for me this thing? Nataka niweke kwa nini? Close for me please.
Ataweka pini nyingine tena, mwambie aweke zero zero.
This girl, this beautiful lady.
Inakaa vizuri.
Haya, kuna mtu mwingine naye. There is this
Una hang. Oh.
Another one ndio hii. I told you guys if you become loyal to me. Yeah, just oh, it's because of that one.
It's the only one.
It is two. I put it here.
Oh, here.
Yeah, leave it. When she opens, you will see it. Hmm? Hii inaenda kumeet watu wenye nawapatia huko, so I didn't charge my power.
Dama, kuna watu royal, wako royal saa hii, lakini kesho kutwa watakunya kwa sahani.
Mm?
Mungu ndio royal mwenyewe.
Hata wakikunya kwa sahani ni sawa, lakini she has been loyal.
Amejitahidi, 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 ni apokea mshahara wa kujitahidi, lakini mambo ya royo hakuna duniani wewe.
Mwingine na
Kuna watu royal hata kama ni vile si wengi, ni wachache sana.
Kuna watu hawanaga mambo mingi.
Yaani wacha nikuambie, watu wenye nilikuwa nafikiria ni royal waliponigeuka ndio nikajua hakuna.
Eh, Dama. Next trip ni yeko hapo. Upatie JM perfume.
Kuwa loyal kwangu. Mimi nikikwambianga be a member, wacha tujuane. Make friends with me. Eh? Mnaonaga kama mimi ni mchezo. Mimi nikiamua kushika mtu kama ni rafiki yangu na kwanga nimemwandika kwa kitabu, najua huyu nikienda Kenya lazima nimpelekee kitu.
We Dama,
Uliza JM vile tulianza kimchezo mchezo.
Dama, maliza miaka 10 ndio utakuja kunipatia testimony. Utanipa testimony baada ya miaka 10.
Unajua mambo ya Mungu ni mingi.
Unajua the problem. Ngoja nikwambie kitu kimoja,
Unajua watu hawajui nini, hawajui kuweka urafiki.
Ai, hiyo siamini.
Unapatia mtu kitu, unajua kuna urafiki, wakati unapatia mtu kitu usimpatie ukitarajia ati sijui nini nini, expectation. I don't have that. Nikimbariki hivi roho yangu itakuwa imetulia.
Ni ukweli, ni ukweli juu hiyo ni
Unaona?
Mimi nakaaga hivyo.
msukumo, hiyo inaitwa msukumo yenye inatoka kwa roho na hiyo ni ya Mungu.
Mimi nikiamua kukupea kitu sikuwagi hapo.
Sitaki mtu.
Hiyo ndio sawa.
Ile
Juu kama mi ingekuwa naweka kwa roho ingekuwa imeniumiza, lakini hiyo tunapeana pia expectation nzuri, lakini usiamini kama kuna mtu royo duniani. Hapa nilipakwa mpaka mafuta kwa uso.
Wako.
We,
Wako.
Sijui.
Shinda ni vile watu huchange later.
Sijui, labda akuwe mamangu mwenye ako kaburini miaka 26 saa hii, huyo ndio naweza amini. Watu
Wewe unaona wewe.
Tenda wema nenda zako kama Yesu Kristu aliye mbinguni.
Ĩ kairĩtu ndũrũrokĩra. Mamu.
Okay, sawa, utakutana pale penye tumeambiana basi. Madingo.
Ndio
Eh. Si ni sawa, si tunaenda ama?
Ndio unaamka.
Mamu sasa.
Eh?
Poa sana.
O, mamu ako hapa.
I always come to humble. Master, how
Mamu, mambo.
Sasa umeni Hello?
Poa sana. Jamaa anaropoka nini?
Umenikatia simu kama hujaniambia.
Nini mbaya naye tena?
Niturathie sawa.
Hmm? Dama amefanyiwa nini?
Ako sawa, hakuna mtu atamfanyia nini.
Hebu nenda ongea basi ndio nijue.
Mtu amfanye nini? Adu.
Dama,
Unegena kana kwaria. Niki? Eh?
Ni ndaigua ta
Mimi naongea na simu.
Thikũ ici
Aca nĩ kwaria ndĩraria na thimũ.
Oh,
Thikũ ici kĩ?
Thikũ ici wĩ mũthaka.
Wacha niende kwenda reception ndio nisi.
Karĩkĩ ũrokerire, karĩkĩ ũranyuire hwaĩ mamu? Ndiũĩ nĩkĩ mtu akikuja Kenya anakaanga smart.
Huyo mamu we.
Eh, atherete gothi ui.
Ah, kwa hivyo jamani,
Dama
smart.
Amekula enough protein. Dama.
Tiga Yohana. Wacha nikwambie. Naona we Kenya.
Waambie umemeza enough protein.
We Kenya. We Kenya no ũraria wega. Na ũkorwo ũracemanirie na kamũndũ karagwĩka wega.
Karakũringa.
Eh?
Ũramwĩkire wega.
Enough protein.
Ũkora Ujerumani inakuanga shida tu guys. Sasa niwaambie Ujerumani huwa ni shida tu. Ni kuvumilia, tunavumilia, lakini in the real sense Kenya ndio mambo yote.
Lakini saa hii kubalance Kenya na Ujerumani ni ngumu.
No nĩ kwega ũgethambia ũgoka kwenjoy gũkũ.
Saa hii ni mtu anachagua sehemu moja atulie. Mambo ya Ujerumani kuna pesa.
Wacha niende kwa
Mambo ya Kenya ukipata kupewa pesa za bure utaenjoy ujisahau, ukae mjinga useeke ukiwa maskini.
Ati
Nakwambia wewe huoni mpaka venye ana glow, yani home is the best.
Ana ngoro.
Yeye anakaa vizuri yani.
Mtu anasikia ni nini watu wangu wanaongea.
Ni imagine ana makeup. Masi nimekwambia upake tu serum na sunscreen ni hivyo.
Imagine.
Nina glow.
Imagine East West home is the nimeamini na Dama mpaka akiongea unaona anaongea na confidence yani. Hey.
Unajua home kuna freedom.
Alafu na wale wenye wanasema hawatawahi kanyaga Kenya, wale wenye wanasema hawatawahi kanyaga Kenya, wakimaliza miaka 5 watajua home is the best.
This is connect better. Ah,
Sana.
mtu aongea nisikie kama hii nini inaongea.
We hauoni mpaka Dama, huoni mpaka Dama akiongea, anaongea yani na confidence, hata unaweza fikiria ni kugombana, lakini ni ile confidence ako nayo juu ako
We,
You know,
nyumbani.
home is the best. Home is the best.
is it?
Nĩkĩ ũrahangi hangi?
Hii ni arahangi.
Hata huku by the way huku kuna nini, kuna shida ya network.
Hebu ongea.
Hata mimi nakaa naanguka.
Tap tap eh.
Of the kids.
I think ni network issue. Kuna tap tap. Kwani mi na tap tap kwa simu.
Wakuhĩrĩria taũni ũnjĩre.
Imagine ameanza.
JM mũtirĩ mũronana na Dama?
Ĩhĩ, nĩ hĩndĩ tũkuonana.
Oh. Mani ũkũigua wega.
Kama na connect.
Network yako iko nini? Ni mbaya hata hatukusikii.
Nani? JM maki utasikia poa.
Kũigua mzuri. Oh.
Kai.
Ngũcenjia nginya status.
Eh. Na mũhũrwo mabica.
Oh. No nginya tũhũrwo mabicha ũguo.
Kai. Ati ũkoragwo mwena ũrĩkũ Narok?
Mm.
Nikikuja lazima nikuje nikutembelee.
Akiukam.
Uko Narok town?
Munanisikia?
Yo, tunakusikiza.
Eh, sahi uko sawa, ulikuwa umehang.
Uko smart?
Nilikuwa nimehang ni network.
Naigua waku naigua Dama wakuhĩrĩria taũni ũnjĩre.
Uko smart sana.
Ate?
Nĩgetha ndĩbange. Wakuhĩrĩria taũni ũnjĩre nĩgetha ndĩbange nyume.
Eh, nĩngũkwandĩkĩra message. Eh, ngũkwandĩkĩra message.
Dama nasikilia mpaka nasikilia JM wivu.
Eh?
Mamu, nilikwambiaje?
Eh, eh.
Next time tupangane vizuri wakati unakuja. Kuna mademu wengine pia wako Dubai wanataka to meet, tupangane, kila mtu achukue nini nafasi, tuseme kama tunakutana wapi, kama ni Nairobi, kama mtakuja Diani tukutane.
Wala. Walai, mimi lazima nikuje Diani. Eh, sitashinda nikisikia Diani.
Hata mi nitakuwa
Mamu njoo Diani uchomeke uchomeke chomeke kidogo ndio ujisikize.
among those wa diaspora.
Eh.
Dama, umesikia? Sasa mi sasa nimejiinclude kwa hiyo nini chama ya kukutana meet and greet.
Umejiinclude hii sasa, lakini tutaipanga kama hatutakuwa tumekosana,
Shetani asijaribu.
kwa sababu hii TikTok, kwa sababu hii TikTok
Ngomeno. Yaani ureciria unafikiria mambo mbaya.
Waambie kukosana ni constant.
Shetani asijaribu kuharibu.
Unajua, ngoja nikwambie, jana kuna kitu tulihubiriwa church mpaka nikasikia guys, sijui nitoke TikTok.
Hauwezi, hauwezi. TikTok ndio connection.
Tulihubiriwa, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Mhm.
Kuna watu wengine tunakuanga wazuri sana, tulikuwa tunahubiriwa about spirits.
Mm.
Tukaambiwa unaweza kuwa uko mzuri sana but una attract nani?
Zile connection, eh.
You are going to see them, yeah?
Which demons are you attracting in your life?
736, 716. Tulikuwa tunahubiriwa, tunaambiwa una attract ya kina nani?
Mm.
Hata kama sasa mimi imagine nikatajwa kabisa, nikaambiwa sasa kama Damaris kule TikTok una attracting nani?
Asante.
Do you know there are people unaweza kuwa una attract people with several spirits, wengine ni demonic spirits. Wewe mtu amekuja tu ameongea kitu kibaya, amekuharibu nini, ulikuwanga mtu mzuri, umeanza kuingia magrupu za kwanza, unakaa kama wao, watu wa kutukanana, watu hawajielewi.
Mata Teresa unawaprotect. Mata Teresa unawaprotect wote. Wewe ni kama Yesu, wote unawaambia wakuje kwetu ni wazuri.
Sasa sikiliza, sikiliza jamani, Queen, nyamaza nikiongea, sikiliza nikuambie. So hayo mahubiri mimi I was like, ni kama huyu mtu ameniona. Ndio ninaambia mamu, watu kukosana ni kawaida, lakini kuna watu wengine wanakutokanga mahali na maspirits zao zingine hazina maana, wanakuletea and you behave like them, you behave like them.
It is true, Dama. It is
Umewahi gundua kuna mtu anakuanga mzuri, lakini the moment aliingia TikTok akaharibika? Hmm?
Akaharibika.
Mi hata hii TikTok mi TikTok imenisaidia kuchange mambo mingi.
Ngoja nigoje hapa reception.
We TikTok haiharibu mtu Dama.
Sasa
Uzuri kuna mazuri na kuna mabaya.
TikTok, ngoja TikTok either ikuharibu ama ikutengeneze, ina
Hii ni changwani. Hii ni changwani, watu wenye tuko changwani, unachagua lililo zuri ama libaya uliache.
Sasa Tulikuwa tunahubiriwa jana, tunaambiwa no people to attract. Ukiona kuna mtu ambaye hamuendeni, hiyo spirit hamuendani nayo, cut it off. It doesn't matter yeye ni nani.
Yes. One time, one time.
Ndivyo tulikuwa tunaambiwa.
No second chance. Hey.
Mm?
Alafu mi naogopa hizi fake smile za hapa TikTok.
Kwanza
Hizi fake smile zenye ziko huku TikTok. No wonder sikutanangi na watu.
Huku sio kuzuri.
Lakini ni kuzuri juu haukutani na watu kwa ground. Mimi mwenye nilikuwa na surura na watu mpaka na walipianga matrip na ni pesa yangu. And then wakanitenda na ni watu tuko nao kabisa kabisa, wanakuja wanapika huku kwangu, alafu mtu aniambia ameishi akinilisha madawa amechoka. Si unaamini? Na unakuwa na shock. Aeli huyu wa TikTok utaonana na yeye kwa distance, but there is nothing mna share in common. Mna share in common. Gai tutaanguka. Tap tap.
Mnanipata? Hawa watu hata wameanguka, wameangushwa na network. Where is my phone? Mnanipata ama hao watu wameanguka, tumeanguka wote. Eh, ni network. Nilikuwa najaribu kuweka ya nini modem lakini inakataa. Nilikuwa najaribu kuweka ya nini inakataa.
Mi naonea uende safari, ukimaliza ndio utanini, utakuwa umelinda betri yako eh?
Umefika?
Betri yako inaweza isha.
Hii inaitwa net. Inaitwaje hapa? Hii ni gani? Madam. We, madam wa reception. Hii ni panaitwaje? Hii panaitwaje hapa?
Neptune Farm.
Eh, Pam. Eh, okay.
Catch guten Morgen. Catch
Dama itabidi uende safari, ukimalizana nayo ndio ulinde moto wako wa simu. Utajikuta uko mteja.
Eh, mimi ninaona nitanini mamu.
Eh?
Ninaona nitanini. Ngoja nipigie mtu kwanza.
Wie geht's? Ja, Catch, wie geht's?
Mamu, bado ninaona unaendelea na mambo ya vigets inen, vigets inen.
Alafu credit, aki credit huku inaenda haraka. Tangu nimekuja nimetumia almost credit ya 1,000.
Si ununue ile ya minutes wewe.
Bila mimi hata sijui zinaenda wapi credit.
Nunua minutes.
Dama, nunua non expiry.
Nunua minutes. Dama.
Minutes non expiry.
Eh, ununue za 250 zitakupeleka almost one week.
Credit ya 1,000 unamaliza nayo mwezi mzima. Gai, uliona wapi?
Mi nanunuaga Monday, ninanunua Monday.
Mi hata sijui, I don't know what happened. Guys, mkianguka mjue mumeanguka.
Nunua credit,
JM, tutamuonyesha how to buy.
Eh, nitamuonyesha venye nini.
ununue credit ya non expiry na ununue data bundle za non expiry.
Yeah, Kai, nimesahau maji yangu. Mko na maji hapa? Eh, nisaidie. Kama nimesahau maji yangu kwa room. Nilikuwa na maji. Aki, thank you. Ni baridi. Nitakunywa tu hivyo, hata naenda nakunywa tu. Kuna joto. I'll bring the bottle, yeah?
Okay.
Yeah. Thank you. Nice day.
Guys, mkianguka mtaanguka tu sasa.
Haina neno, safari njema.
No, labda
Tunaneni guys.
I hope umejipaka sunscreen We dama, umejipaka sunscreen ama utakuja kama umepambuka kama samaki?
Unaona vile kunakaa? Wacha nibambuke tu.
Kai usitamani.
Napita wapi?
Usitamani vile hiyo jua inafanya watu.
Tembea kidogo.
Eh.
Namba yako ni
Utaamka guys.
Kunakaa
Mamu, bye bye in advance.
Mko na huyu? Huyu ni nani?
Bye bye in advance.
Shuks.
Tunangoja kuanguka.
Ndio mbaya sana. Ndio ananisumbua sana. Kwa nini mnanisumbuanga hivi? Kwanza wewe una adabu. Hebu tupike kwanza, ngoja. Hello.
Network ya Dama inasumbua haki. Oi.
Hatunangoja kuanguka mamu. Bye bye in advance.
Takogeshwa kama kamasi.
Eh. Ah ah. Sahii jua si kali sana, at least hali si mbaya. Hii jua ikiamua kuchoma mtu, unakuja kwa nyumba unapaki kama una regret.
Eh, basi sasa hii bande ni mapema. Hata amejaribu kuamka mapema. Eh, vile mimi nikiwa Mombasa sipendi kuamka. Eh.
Hata mimi imebidi nimechangamka. Mi huwa naamkanga saa 3, kwa hivyo saa hii ningekuwa sijaamka.
Lakini joto haiwezi kukuzuia ulale ukakae kwa kitanda.
Mi nyumba yangu nimekorogea mpaka second floor, kwa hivyo huku chini mahali naishi ni kubaridi, kuko sawa.
Eh.
Ile siku nitamaliza Ile siku nitamaliza kujenga, wenye watalala huko juu ndio watakuwa analia na ninawaambia nyamaza, kuna kulalamika.
Watu wengi wameinvest. Utainstall AC.
Eh, kama watakuwa ni watu wa pesa, na kama ni maskini maskini waende kule mwisho, ile floor ya mwisho. Hiyo maskini wamezoea shida, hata kwa buti wanalala.
Jamani, kwani uko Kenya?
Niko hapa Diani, niko na Dama. Unashangaa na Kenya?
Sasa ni msimu wa maembe Mombasa.
Mm?
Bado tuko huku.
Germany Queen, sahi ni msimu wa maembe Mombasa. Kuna mangoes.
Sijatembea hata niende kule site kwangu ndio nijue.
Ah.
But maembe iko sokoni, maembe iko sokoni.
But hii iko sokoni, najua inatoka mingi Ukambani, lakini ni kuisha hata inaisha.
Oh. Lakini sasa Wakamba tuko nao hapa Shimba Hills.
Jamaa enjoy kabisa eating organic food, kila kitu, kwanza matunda na kula sausages za Farmer's Choice.
Haki ukweli chakula za Ujerumani si nzuri, lakini pesa ndio nzuri.
Lakini ni vizuri unaenda unatafuta unakuja unakulia huku.
Tunatamani huko.
Ndio maanake.
Hustle.
Ndio maanake Kenya huwezi kujibalance. Kenya ni shimo la tewa kama hakuna pesa.
Lakini nchi ya mtu ni mzuri kai.
Na wale wenye wanasema hawatawahi kuja Kenya na wajamaliza miaka 5.
Wajui chenye wanasema.
Walichizi lakini hawajajielewa wako. Unajua degree ndio zinatu differentiate. Sasa hawajajua wako klasi gani ama wako stage ipi. Wanafaa waende wapima akili zao.
Unajua raha ya Kenya venye iko tamu wewe. Raha ya Kenya ni
Na unapata mtu anasema hivyo,
Kenya ukiwa na pesa uko sawa.
Anasema hivyo na ako na mzazi lakini anasema hatawahi. Na hata kama una mzazi utakuwa uko na familia ama ukoo. Kwani mtu hata ukikosana ukoo
Na hata kama una mzazi utakuwa uko na familia ama ukoo.
Tumeanguka. Tumeanguka tap tap guys. Uzuri nilikuwa nishawapigia kwa heri in advance.